Unaambiwa mapenzi ni kikohozi, kukificha huwezi, na ndivyo ambavyo tunaona kwa upande wa Diamond pamoja na Zuchu. Kila mtu amekuwa akiwa na staili yake mwenyewe. Tunaona kwa upande wa Mama Dangote unaambiwa kabisa kwamba ni kama amewanasa hivi, au sio? Ni kama amewanasa Diamond pamoja na Zuchu. Sasa unaambiwa kule Madale bwana, kwa namna moja ama nyingine inaonekana kwa namna moja ama nyingine, au sio? Ni jinsi ambavyo Mama Dangote swala hili anavyolichukulia. Unaambiwa kwamba kwa nyakati tofauti Mama Dangote amekuwa akimletea visa vya hapa na pale, lakini inaaminika kwamba Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kama aliwanasa na kwa namna moja ama nyingine anafahamu kinachoendelea katika jumba lile la pale Mbezi Beach. Sasa kwa vitendo mbalimbali ambavyo vinaonekana kwa namna moja ama nyingine, inasemekana kwamba Mama Dangote kitendo cha yeye kwa sababu tunaona alimblock Zuchu, inasemekana kwamba Zuchu kuhamia pale Mbezi Beach kwa jinsi kama inavyozungumzwa kwamba kuwa na mahusiano na Diamond, inaambiwa kabisa kwamba inaaminika kuwa Mama Dangote hapendezwi hata kidogo na mambo ambayo yanaendelea. Sasa kwa sababu kujibebisha, kuwa karibu, kujiachia, inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote hapendezwi nalo, na tunaona kabisa ni kwamba anajaribu tu kupromote tu kazi za Diamond pamoja na Zuchu, lakini inasemekana kwamba inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote hataki kabisa kuona Zuchu akiwa karibu na Diamond, au sio? Na inaonekana kwa jinsi ambavyo inaonekana, inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote ameamua sasa kuweza au sio, kuweza kuamua sasa kukaa pembeni na kutizama tu yanayoendelea, lakini pia inasemekana kwamba Mama Dangote ameandaa pigo kwa Zuchu. Sasa kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe Zuchu anajiachia na Diamond, tunaona hata kwenye gari anapanda, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Mama Dangote kuna nani Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kama anajaribu kugusa moyo wa Mama Dangote, kwa sababu Mama Dangote anacho au sio, inaonekana kabisa kwamba amegundua pengine kilichompeleka pale Zuchu wala sio kuimba wala sio nini, ni kuweza kutafuta umaarufu, kutafuta umaarufu, lakini pia pengine labda kupata pesa ambazo anazitumia Diamond. Kwa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Mama Dangote anaona kabisa kwamba ni uhuni tu, au sio? Inaonekana kabisa kwamba hajakubali, hajapendeza kabisa na jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda, au sio? Na kwa jinsi ambavyo inaonekana, inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kilichompeleka pale Zuchu kwa Diamond ni umaarufu, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote hajapendezwa nalo. Kwa hiyo Zuchu inaonekana kabisa kwamba ameweza au sio, ameweza kuchukizwa na kitendo hicho cha Zuchu kuhamia Mbezi Beach. Imekuwa ni mapema sana, imekuwa ni mapema mno. Kwa nini au sio? Inaonekana kabisa kwamba imeonekana kuwashangaza wengi, au sio? Na kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba wenyewe wanamwandalia dawa yake. Wanamwandalia dawa yake. Inaonyesha kabisa kwamba wanamwandalia dawa kwa ajili ya kuweza kumkomesha, au sio? Kuweza kumkomesha huyu Zuchu, au sio? Inaonyesha kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo inaonekana, inaonekana kabisa kwamba kuna mtu atakayetumiwa kama fimbo ya kuweza kumchapia Zuchu. Na kwa kipindi hiki tu unaambiwa watu washaanza kujadili, na wengine wanasema kabisa kwamba mahusiano yake pamoja na Diamond hayatodumu. Sasa kwa jinsi ambavyo unaona ni kwamba hata watu wa karibu Wanampa tu pongezi, wanampa hongera Zuchu kwa karibu na Diamond, lakini inasemekana kwamba pindi tu atakapozingua inaonekana kabisa kwamba hawa wote watamtenga. Sasa kuna video moja inamuonyesha akiwa ndani ya Escalade, au sio, akiwa amependeza kabisa, na tunaona kabisa kwamba anajiachia kwenye gari ya Diamond. Kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba kuwashangaza wengi. Juma alikuwa akisema kwamba we mwali kunoga huyu jamani, mi haya mambo kuninogea mwenzoni. Maana yake ni kwamba amenogewa na jinsi ambavyo Zuchu akiwa karibu na Diamond. Mmoja sema aka kademu kana sura kagumu jamani, kakicheka kama kabushman. Bushman ni wale wanaume wa vijijini, au sio? Lakini pia kuna movie inaitwa jina Bushman, iliigizwa kule katika moja ya nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara, au sio? Mmoja alisema bora hata umeona, ningesema mimi ningeonekana na wivu. Kazuchu kabaya katika mademu Mondi wabaya, huyu anatuzo. Manake ukiachilia mbali kwa mfano ukiangalia huyu Zari, Tanasha, Hamisa, Wema, Zuchu ndio anaongoza. Mmoja sema mama nikajua wewe ni mzuri, kumbe afadhali Zuchu na wewe kilomita zishasoma, basi rudi kwenye Nokia. Ha. Au sio? Akisema kwamba kwa namna moja ama nyingine kilomita zishasoma. Mmoja anasema kwamba kwa hiyo unambishia mpaka kwenye ukweli sio, basi Zuchu ni mrembo kuliko wote duniani, full stop. Anasema huyu Zuchu ukweli tuseme mbaya, umaarufu tu hakuna lolote. Maana yake ni kwamba ni umaarufu unaombeba. Mmoja anasema kwamba hashukuru kamera, zaidi ya sauti hana cha kuvutia. Haya, mwingine akasema kwamba Zuchu ni kama fenesi, nje baya ndani tamu. Du, watu wana maneno, maana yake ukichukua fenesi nje ni kweli na vinundu vinundu, lakini ndani hatari kabisa. Mwingine anasema kwamba housemaid. Mwingine anasema kwamba mmoja akasema kwamba tena mchukua video ni Diamond, akaamua amalizie kushuti anavyoshikwa mkono, watatufikisha mbinguni, tumechoka sana. Kwa aliye sio na aliyeshika hiyo kamera na kuweza kumshuti Zuchu ni Diamond. Haya, mwingine akaja hapa na kutoa maoni yake akisema kwamba ataachwa kama alivyoachwa Zari. Au sio? Akasema mbona Zari ndio kaacha domo Mrs Manunu. Ask again, akasema Mrs Manunu, si pia wewe uliachwa tena? Wewe uliachwa hata bila mbegu. At least wenzako bado wanakula pesa za watoto. Wewe uliachiwa nini? Mngesema wewe hujawahi kuacha, mngesema unayajua kuliko wahusi. Okay. Mwingine anasema Zari aliachwa kwani si alienda mwenyewe BBC kumwacha Dai na huwa jeusi, na huyo Tanasha alifukuzwa, si aliondoka mwenyewe jamani, aliyeachwa anajulikana, mbona hebu msitishie Zuu wetu. Haya bwana. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.